Sasa kama tulivyoishia kuongea pale, si nilikuwa nakwambia ile issue ya yule amewekwa yule. Yule amewekwa bwana, yule mwanamke, kwa sababu mimi mwenyewe nimeona. Nimeona kabisa kwa macho yangu amewekwa. Eh. Jamaa sasa amemweka profile picha. Eh, nimeona ameweka nikashangaa. Asubiri nitakupigia. Kwa jirani. Jirani vipi, mbona unapita kama unijui jirani?
Kwa sababu ulikuwa unaongea na simu.
Wewe nadhani simu ina muhimu kuliko wewe? Wewe ndo kila kitu bwana. Simu kama kibwagizo tu. Ila jirani tuachane na yote. Nimeona bwana, sijapenda.
Hujapenda?
Unamgea jamaa, jua linawaka rafiki yangu. Wewe mchana rafiki yangu, mchana kabisa jua linawaka eh.
Kitu gani?
Unampa jamaa mchana kabisa. Mimi kila ni
Kwa nataka nikupatie yeye au?
fanya hivyo bwana, hata kidogo tu wewe jamaa unampa.
Yaani wewe, yani kama vile yani naongea na mtoto mdogo ambaye hana akili, si ndio?
Ni kitu kidogo sana ambacho mimi na wewe tunashindwana.
Sisi muda wote tunaotaka tunaweza kufanya, umeelewa? Naomba uniheshimu. Na kuheshimu sana, lakini naona kama vile mipaka inazidi.
Sasa kumbe hujui au? Na hiyo mimi hilo mimi ndo nalotaka.
Ndio usinishike.
Nataka unipatie mimi. Mimi nimekugusa sijakushika. Nikikushika wewe ungekuwa hivyo umesimama. Mimi nimekugusa. Mbona vitu vidogo tu.
Kama una akili vizuri, niache.
Yage basi. Hawa majirani wengine hawa bwana. Ni sana. Jirani unataka uwe na upendo na jirani yako. Vitu fulani vile unatoa 50 kwa 50.